Yo, what up, yo? This is Konde Boy all the way from Mtwara, kusini mwa Tanzania. Na represent WCB Wasafi, baby, baby. Boo.
Bójú bá yẹjú, kó má yẹun. Bójú bá rọ̀, bórun bá rọ̀, má jẹ́ kó yẹun. Girl, I promise you forever, never leave you never. Anywhere you go, I'll go, I go.
Pale napomwona, jamani moyo wangu, pale napomsikiaga, ya Rabbi moyo wangu, ya Rabbi moyo.
Kitu ambacho kinanipa nguvu ya kutafuta collab za kimataifa, na mimi ni njia pekee ambayo naweza kutangaza mziki wangu, kwa sababu mimi naona kabisa mziki wetu ni mzuri na una nafasi mziki wetu kuwa hata mziki wa Afrika kama wanavyofanya wa Nigeria na mataifa mengine. So naamini hivyo Bongo Flava, our music, our culture inaweza kuwa mziki ambao unasikizwa Afrika nzima, kwa sababu tunaimba Kiswahili. Kiswahili ni lugha ambayo ni sweet, yani katika lugha nzuri duniani Kiswahili ipo. So I believe that, ndio maana nahangaika huku na huku kutafuta collaboration tofauti tofauti kufanya, kwa sababu naamini kuwa ndio njia pekee ya kutangaza mziki wetu wa Kitanzania.
Na kama ukinipenda sana, nitaringa na wewe, nitaringa nawe.
Shout out to Korede Bello. I remember my first time when I went to Nigeria, tuna shoot Shulala. Nikamwambia Korede Bello like, yo, I want to do something with Sarkodie. So by the time wao walikuwa wana shoot video, walikuwa wako London wana shoot video kwa nyimbo ya Sarkodie featuring Korede Bello inaitwa Far Away. So nikamwambia, akamwambia niko naye hapa basi, haina noma, nitumie nyimbo. So nikamtumia nyimbo Korede Bello. Sababu popote akamwambia bwana, huyu mwanangu anaitwa Harmonize ni msanii, ana nafasi kidogo East Africa. So ikawa ni rahisi. So Sarkodie akaniambia basi poa, akanipa namba, nikamtext, nikamwambia King Sak. Akaniambia basi fresh, mimi niko London, nikishuka tu Ghana kesho kutwa na rekodi. So alivyoshuka tu, ilikuwa ni Jumanne, akarekodi, akaniambia bwana niko na rekodi hapa, nikamwambia fresh. Rekodi akanitumia, so tuka arrange video tukaenda kushoot London na director Mamosa. Yeah.
African beauty, nitinge moka na suti ama kijinzi cha kunibana. The way you so cute, Nicki Minaj Karrueche, ndo mara ya kwanza tunaonana.
Sio vizuri ku mention budget, lakini tambua tu tulitumia hela nyingi sana. Kwa sababu tulishoot afu baadaye director akagoma kutoa video, anasema kuna baadhi ya muda tulipitisha. So ilispend hela nyingi sana tulishoot London.
Mala udensi densi ya Kisoni Michael.
Yeah.
Oh Michael. Hata sijuti kukufollow na like na comment kama kolo, mwenzako unanichanganya. Hey, make it today not tomorrow, usije niweka kiporo, yani ukanidanganya.
Kuna tracksuit za Gucci nilinunua Italy, nilinunua dola, ilikuwa ni euro 2950 kitu kama hicho. So 2950 kishilingi inakuwa kama milioni 6, kama 500,000 hivi inafika. Kwenye 700,000 inacheza huko. So nilinunua kwa Italy kwa sababu nilizipenda, alafu nilimuona nani amevaa? Nilimuona alivaa Rick Ross wakati wana shoot kwenye nyimbo yake fulani wana shoot. Na ni tracksuit za Gucci, ni blue. Kama unaona nimevaa kwenye video ya Sarkodie. Yeah, so nilinunua pale. Nimevaa kwenye video ya Sarkodie, nikavaa pia na Mtwara kwenye nangu, tukaijaza na ngwanda. Unajua tena nguo ukinunua hela nyingi kaka, kama unaikomesha. Yeah, nimevaa vaa sana.
Coming soon. Madwe ho dada kutonu for honeymoon. Ka ho bra nyɛ sɛ bɛba ne gya ne dum. Nea menim ne sɛ I've been around the world. I will give anything just to be with you. You my everything, you my baby girl. Nea mepɛ sɛ meka ma wo hu ne sɛ, what else?
You dey make me my heart to go. You don't know that I'm crazy for you, babe.
Unaona kabisa kuwa ni muziki wetu wa Tanzania unafanya vizuri na unapendwa, lakini pia East Africa sasa hivi lengo letu wasanii ni kuifanya iwe moja. Lengo letu ni kupush muziki wetu, kwa sababu unaona kabisa wasanii wa West ukienda hata kwenye matunzo wanakuwa wao ni wengi sana. So tunajaribu kiasi gani tunawezaje kufanya na sisi tu wengi na tunashirikiana. Nadhani ushirikiano wa wasanii kwa wasanii ndio unafanya Mashabiki wa Kenya, Uganda, Rwanda wanaimba, wanazijua nyimbo za Tanzania na kuzipenda sana. So eti kwa sababu eti sisi ni wajuaji sana, no, hapana. Yeah. Ushirikiano wa wasanii na medias pia unachangia mno. Kama kuna mtu ambaye mimi alinipinga akaniambia hujui, siwezi kumchukia. Naweza nikasema ni kati ya watu ambao ndio wamenifanya mimi ni Harmonize. Kwa sababu kuna msemo mmoja alisemaga Chidi Benz kwamba bila nyinyi hasira zisingekuwepo kichwa hiki. Umeona? So inaonyesha kabisa kwamba bila mtu kukudiss na kukwambia hivi na hivi na hivi, huenda usingefika ulipo. So mimi nawashukuru na naomba tu Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu mimi naamini katika muziki. Naamini nina vitu vingi sana vya kufanya zaidi. Ndio kwanza safari yangu inaanza. Na mtu ambaye anabisha mpaka leo, naomba aendelee tu kubisha, kwa sababu the more anavyozidi kubisha ananipa mimi energy ya kufanya kitu kingine ili niweze kumthibitisha kwamba Harmonize is Harmonize.
Malaika, ninakupenda malaika.
Malaika. Yaani umeharibu sana huo wimbo.
Ulikuwa unafanya mazoezi nje hapo eh? Nilikusikia, nishakupa no tangia mwanzoni. No.
Kulia, kushoto, kulia bado, kushoto.
What is kiki? Kiki ni nini? Kwa sababu ukizungumzia attention, attention inamfuata mtu, kwa sababu let's say mi leo hii attention inakuja kutokana na wewe ulivyo, yani muziki wako umekufanya ulivyo, ndo attention zinakuja. Let's say ingekuwa mtu tu mtaani yote amevaa kikuku, kwani watu wangezungumza? Lakini watu wamezungumza kwa sababu ni Diamond, ni mwanamuziki. So muziki, kiki ndio inafuata muziki. So ukiwa unafanikiwa, unafanya vizuri, lazima attention zitakuja tu. Elewa? So it doesn't make sense.
Eh bana, kwaje?
Mimi naamini kila kitu kinawezekana, alafu pia naiogopa sana kesho, kwa sababu sijui mimi kesho nitakuwa nani. Inawezekana leo nikawa hivi naendesha gari nini, alafu kesho Mwenyezi Mungu akanipa mtihani wote nikarudi mtihani. So nikiwa kama sipati muda wa kukutana na ndugu zangu wa mtaani na kuwapa moyo na kuambia bwana kila kitu kinawezekana, so jitahidi tu kufanya kazi kwa bidii. Kesho nikirudi mtaani nitakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu kila kitu kinawezekana, kwa sababu hamna mtu ambaye anajua kesho yake. So ndio maana nikipata nafasi huwa nawasisitiza sana ndugu zangu tufanye kazi kwa bidii, lakini nikiwa na chochote cha kuwasaidia pia naweza kuwasaidia. Yeah.
Shwari. Njoo. Njoo. Mambo vipi? Shwari. Unauza shilingi ngapi mfuko?
1000 moja.
1000. Kwa siku faida unaweza kupata shilingi ngapi?
5,000, 4,000, 5,000, 4,000.
Eh? 5, 4,000. Ndio faida yako kwa siku. Njoo. Unauza shilingi ngapi nani mfuko?
200, 300, 500, 1.
Kwa faida kwa siku unaweza kupata shilingi ngapi?
Kwa siku 5,000, 4,000.
Eh. 4,000. Okay. Kwa unahisi ukipata shilingi ngapi utakuwa umeboost mtaji wako kidogo?
Mtaji wangu naangalia jinsi gani naweza kufanikisha mtaji wangu.
Shika. Shika. Basi poa eh? Poa. Shwari.
Sisi ndio wadau wako bana.
Mambo vipi njoo? Mambo vipi njoo?
Wewe muuza maji njoo.
Nakwaje? Shwari.
Huwa unaona maji? Maji da. Kwa siku faida unaweza kupata shilingi ngapi? Shilingi ngapi labda kwa siku? 10,000. Una familia, unaishi na familia? Hauna familia? Maji unauza shilingi ngapi? Shilingi 100. Shilingi 100 maji. Moja shilingi 100. Okay. Kaongeze mtaji. Kaongeze mtaji. Basi poa eh?
Yeah, wasanii wana ulazima mkubwa kufanya vitu vingine nje ya muziki kwa sababu huwezi iogope kesho bro. Kwa sababu hamna mtu ambaye anajua kesho. Tunapanga mipango tu kwamba ikifika mwaka 2019 nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini kati ya usiku na mchana pana siri nzito sana. Huenda usiku wa kesho sione, huenda mchana wa kesho sione. So unapopata kitu kidogo, jaribu kukiinvest na kuangalia kwamba kesho kinawezaje kukusaidia. That's how I do.
Mambo. Mambo. Mtaji wako kiasi gani kwa siku?
Mimi nanunua dazani 9,000.
Eh?
Nanunua dazani ya 9,000, dazani moja.
Dazani moja 9,000. Dazani moja 9,000. Kwa siku faida unaweza kupata shilingi ngapi?
Naweza nikapata faida shilingi 10,000.
10,000. Unahisi nikikupa kiasi gani kwa leo siku yako itakuwa imeenda vizuri?
Ukinipa hata 20,000 siku yangu itakwenda vizuri.
20,000.
Barikiwa.
Fanya kazi kwa bidii. Poa, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Mambo vipi? Shwari. Faida yako kwa siku unapata shilingi ngapi? Faida yako kwa siku unapata shilingi ngapi?
4,000 au 5,000.
4,000.
4,000 5,000.
Kwa faida yako. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, au sio? Amini ipo siku utatimiza ndoto zako, au sio? Usikate tamaa, usikukatishe mtu yote tamaa, sawa? Meja shika huko. Fanya kazi.
Mimi naamini ndio sifa ya msanii kwa sababu si ndio tunafanya muziki wa furaha, watu wafurahi. Lakini siamini kama kila watu wanaofurahi hawana shida, hawana matatizo. So naamini kabisa kwamba tukiwa tunatoa nyimbo za kufurahi bila kuwakumbusha watu au kuelimisha watu kidogo, tunakuwa kama hatuwatendei haki. So nikipata nafasi huwa nafanya hivyo. Kama umeona kwenye matatizo, umeona kwenye sina, na ukija kwenye nyimbo za furaha umeona Show Me, umeona Shulala, umeona Kwangwaru, it's a national anthem now. So nadhani naweza nikasema ni baraka za Mwenyezi Mungu, sio kwamba labda si mimi najua sana, no, ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Cha kujibu sina, nabaki tu kusema atarudi, atarudi mama, atarudi, anawapenda sana, atarudi, atawaletea zawadi, atarudi.
My first time when I went to Nigeria tuenda kushoot na Korede Bello, so by the time narudi nipo kwenye ndege nikaona kuna movie moja hivi ya Kiafrika. So katika ile movie ndio imeshutiwa pale sehemu panaitwa Makoko. Umeona bwana? So nikawa najiuliza hii sehemu ni sehemu gani? So nikapata idea kwamba naweza nikafanya nyimbo fulani hivi inspiration song afu nikaja kushoot hapa. Ikawa ni kitu tofauti sana. Nikamwambia jamaa alokana kwenye city. Akaniambia hii sehemu iko panaitwa Makoko, Nigeria, Lagos. Lakini sehemu huwezi kushoot kwa sababu hata wasanii wenyewe wa Nigeria hawashuti. Huwezi kushoot sababu ile eneo kama limesuswa na serikali, so ni eneo ambalo yani kuna Mwinyi, yani kama mtu kama amna labda sio mwenyekiti, kama Mwinyi yani mbabe tu ndo anakuwa ndo anamfanya kama kiongozi. So wote wanaoishi pale dangerous, yani hatari. Umeona? So huwezi kushoot. Nikamwambia mimi nitaenda kushoot. Nikamwambia Meja Salam, nikapiga picha hivi kwenye zile screen za ndege, nikamwonyesha Boss Salam kwamba nataka nikashoot hii sehemu. Akaniambia sasa mdogo wangu naona kama umeanza kuvuta bange sasa.
Shoot sehemu hiyo vipi? Unashootije? Nikamwambia ni jamani, nimemuuliza akaniambia ni Lagos. Akaniambia okay, ukitaka kwenda mimi nitakuunganisha na mtu. So akaniunganisha na manager yake Wizkid anaitwa Mr Sunday. Hapo nilikuwa sijarekodi hata nyimbo. Sijui naenda kushoot wimbo gani. So nilivyorudi nikaivutia tu picha ile eneo lilivyo. So nikapata idea ya Atarudi. Kwamba hivi inakuwaje mtu kama unaishi pale afu umezaa na mwanamke watoto afu amekuacha ameenda kuenjoy huko sehemu tofauti tofauti. So nikawaza sehemu tofauti tufanye wapi? Nikasema okay, hizi shot za sehemu tofauti tofauti tutashoot South Africa. Alafu nikawaza sasa mwisho wa story iweje? Nikasema afu bado unakuja kufanikiwa, unatusua, unatoka katika lile eneo, unaishi maisha sehemu ambapo ni pazuri, afu demu anarudi anakuomba mrudiane, inakuwaje? So nikapata idea, nikaanza kuandika ngoma, nikaandika ngoma, nikarecord, nikamwambia Kenny tukashoot sehemu. Nilipomwambia Kenny kwamba tukashoot tu sehemu, hata ya kupinga, akasema dai sehemu ni kali sana. So tulienda kule na Mr. Sunday akatuambia sehemu naenda kushoot ni dangerous sana. Kwanza natakiwa muende na polisi sio chini ya 20. Tukaenda na polisi sio chini ya 20. Lakini haikusaidia chochote. Napiga risasi juu, watu waelewi, kila mtu anataka hela yani. Kila mtu anataka hela. Mimi nimekusaidia kushika begi, si nimekusaidia hivi bana eh. Mpaka yule jamaa tulokodi kamera kule kawa na wasiwasi kwamba da itakuwaje.
Mimi na yeye ni wanadamu na dunia tunapita, kama kupata kwa zamu, uzamu yangu itafika.
Ile eneo bro ni hatari kwa sababu hata ukitaka kwenda dukani unatakiwa utupande kwenye mtumbwi. Huwezi kutembea kwa mguu kwa sababu nyumba zipo juu ya maji yani. Vile vibanda viko juu ya maji. So watu wanaishi pale, wanakula pale. Kwa pale hamna hata vyoo. Na watu watakuwa wanakunywa kwenye yale maji. Ile sehemu ni dangerous bro, kunakuwa na milipuko. Alafu ilivyo nadhani ni sehemu ambayo mvua zikinyesha huko kama kuna mkondo wa maji yani. Kwa hivyo. Kwa hiyo hata serikali ishapiga sana marufuku, ishawaambia watu bwana ameni ile eneo tutaki ameni, lakini watu ni wabishi, hataki kuhama, kwa wanaishi hivyo hivyo pale. So ile sehemu bro ni hatari. Kwa hiyo nikamwomba sana Mwenyezi Mungu awabariki, awape moyo wa imani, lakini pia awalinde na maradhi tofauti tofauti, kwa sababu pale maisha jinsi yalivyo pale unaona kabisa kwamba chochote kinaweza kutokea. Yeah.
Huyu mdogo anauliza eti dadi, mama ameihama kaya. Cha kujibu sina, nabaki tu kusema atarudi, atarudi mama, atarudi, anawapenda sana, atarudi, atawaletea zawadi, atarudi, atarudi mama, atarudi, atarudi mama, atarudi, anawapenda sana, atarudi, atawaletea zawadi, atarudi.
Binadamu ana vitu viwili, ana akili na nafsi. Nafsi lazima inyongee, one sasa mimi nimekosea wapi? Lakini akili pia inakuja na kwambia no, wewe hujakosea. Kwanza kabisa kama mwanadamu wa kawaida nilijisikia vibaya, lakini pia nikajiuliza, kwa sababu ujue mimi naamini mwili unaendeshwa na vitu viwili, kuna nafsi na akili. So cha kwanza ni nafsi. Nafsi ni nyepesi sana. Kitu chochote, hata ukiona pesa za mtu hapo, nafsi inakwambia chukua, alafu akili inakwambia why uchukue. Umeona?
So ilipotokea situation nikawa najisikia vibaya, nafsi ikajisikia vibaya, lakini nikajiuliza, akili ikaniambia, huyu ni binadamu kama binadamu wengine, huenda leo hajaamka vizuri, yupo katika mood sio nzuri. Inatokea vitu kama hivyo. Siku unaweza ukaamka uko vizuri, uko happy na kila mtu, alafu siku nyingine ukaamka vibaya. Chidi Benz ni brothers katika brothers wangu wote. Na mimi katika ametoka, mimi nilikuwa namsikia Chidi Benz miaka mingi tangu niko mtoto shule, na nilikuwa ni fan wake. Unajua ukishashika nyimbo kichwani haiwezi kufutika. Kuna nyimbo nyingi za kwake mimi nimeshika zipo kichwani haziwezi kufutika. Napenda muziki wake, ni kati ya best rappers ambao nawapenda. So kuna naye mara ya kwanza tulionana wakati alivyokuja, wakati ametoka, nadhani alikuwa ametoka Soba. Ikafanyika ile project yeye na Rayvanny. So tuko wote tunafanya project. Tukafanya mpaka photoshoot pamoja, kama ushawahi kuonaga picha mimi na Chidi Benz tukafanya photoshoot, umeona kuintroduce kwamba bro, Chuma is back again na vitu kama hivyo. So ni bro wangu ambaye tunaheshimiana sana. Mimi naamini siku yetu alikuwa labda hakuamka vizuri, hakuwa katika mood nzuri, lakini ni brother ambaye namheshimu na mimi ananiheshimu pia. Yeah, and I love him.
Show me, show me, show me unavyodance. Show me, show me, show me, waoneshe unavyodance. Show me, yeah, show me, show me unavyodance. Show me, yeah, show me, show me, waoneshe unavyodance.
I don't want to talk about it. It's a nonsense, kwa sababu ukizungumza wasanii wenye mafanikio WCB pia wapo. Mimi ndo kwanza na miaka 3 sasa hivi, lakini najenga, sio najenga kibanda, najenga kweli bro. Nyumba yangu ikiisha, hey. Sitaki kuzungumza sana, lakini mimi najenga bro, just know najenga. Nyumba yangu ikiisha itakuwa ni kati ya nyumba nzuri Tanzania. So ukiniambia nanyonywaje sasa, labda natobolewa na sindano na nyoa damu. Kwa lakini kila mtu anakuwa na mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi ya kuongea anachokijua. So heshimu tu kauli ya mtu. Yeah.
Saa sita kiuno kayondo sister Anita, macho kama unanita. Saa sita kiuno kayondo sister. Show me, show me, show me unavyodance. Show me, show me, show me, waoneshe unavyodance. Show me, yeah, show me, show me unavyodance. Show me, yeah, show me, show me, waoneshe unavyodance.
Kitu ambacho najifunza kutoka kwa Diamond ni anafanya kazi kwa bidii, na mimi roho yake safi ndio inamfanya anafanikiwa zaidi.
Yo, what up? This is Platinum Diamond Showtime, ladies and gentlemen.
Are you ready now? Water! 1, 2, 3, I want to marry you. So, I want to marry you. So what? I want to marry you. So what? Put your hands in there. I love you.
The way anafanya kazi, hajawahi kustop, japokuwa kuna baadhi ya watu wanajaribu kumstopisha. Hivyo kawaida, ukiwa unafanya kitu fulani sio kila mtu atafurahia. So napenda the way anafanya kazi, napenda the way anajituma, love na kila mtu. Mapungufu pia binadamu anayo, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nina mapungufu, hata wewe unanitazama pia una mapungufu. So but mimi napenda tu vile venyewe anafanya kazi na upendo, baraka ambazo amemjalia Mwenyezi Mungu. Yeah.
Say what? Say oh, oh.
Wengi mzee. Wengi japokuwa sio sana.
Ana take care sana. Unajua zile ana take care. Kuhakikisha kuwa nimekula nini, nimevaa nini. Sometimes hata ikitokea naumwa, unajua ni mtu ambaye anasimama kama daktari. So ana take care sana. Masiara ana utani sana. Sometimes anaweza kukutana, unajua ogopa sana mtu anakutania kitu. Alafu unaona kama kina ukweli ndani yake. Umeona? Yaani kwamba utani unakuwa, yani kinakuwa na uongo 20% lakini kina ukweli 80%. Alafu yeye anakishupalia, alafu anaweza kutania hata mbele za watu. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri issue ya Mwarabu Fighter, kama alikuwa anatania tukikutana tu wote anatania hivi na hivi na hivi. Kumbuka tulikuwa Mlimani City pale kwenye uzinduzi wa nadhani movie ya Aunty Ezekiel, kitu kama hicho. Akanitania pale mbele za kamera. So umemwona Mwarabu? So utani sometimes unaboa habari. Tumezoeana unajua, sababu si ni family, kwa lazima uishi kutokana na mapungufu ya mwenzio na mazuri mwenzio. Kunona na kunenepa. Kunona, kunenepa ananepaga mtu, lakini mtu hawezi kunona. Yaani kunona ni kitu ambacho kimepikwa, labda kimewekwa, ni kizuri, kimekaa pale, kitu kimenona. Lakini huwezi kumwambia mtu umenona. It doesn't make sense. Kwanza sio Kiswahili hicho. Umenona? Sio Kiswahili. Mimi sijawahi kusikia, labda mimi sijui Kiswahili. Napendaga wazungu na wabantu. Kwanza kabisa napenda wanawake wazungu kwa sababu wazungu wanakuwaga na true love, eh? Yaani kwamba wakipenda unajua kabisa mtu amependa. Yaani uko tayari kwa chochote. Hiyo iko wazi bro. Sikufichi, iko hivyo, iko wazi. Afrika ndio watu wa Afrika wapo wana love kabisa, mtu anakupenda, wapo, sio kwamba hawapo. Lakini wazungu asilimia 90, yani demo wa kizungu akisema anakupenda, unajua anakupenda kweli. So yuko tayari kwa chochote. Yuko tayari hata kufa, yuko tayari kwa chochote. Ndio maana huwa wanasemaga wazungu wana wivu sana. Ndio maana huwa hata ukiangalia mara kwa mara Waafrika na wazungu hatuwezani, na kwa mara chache sana, kwa sababu Afrika kuchiti ni kawaida tu. Lakini mzungu akikuchiti, hey, ujue umemkosea sana. Au akigundua kuwa unamchiti, shughuli yake inakuwa ndefu sana. So naweza nikasema napitia tabu kidogo, maana sasa mziki tunaimbia nini? Ndio vijisenti, lakini unashinda hata kumuona demu mkali upite naye. Unapitia tabu kaka. Mzungu akikupenda akupenda kweli, unaweza kukuta amekutrack kila unakoenda, anajua yule amo yule king'ola kinaonyesha ti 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 ti. Umefika hotelini unagongwa, niko chini hapa. Au unaanza kuhesabu sasa. Na nimekwambia na kikao jamani, kikao Serena. Comment 20 mtoka comment NICE. Yo, what's up yo, Uchidachi kutoka Kumtwala, Harmonize hapa. Ulola Wasafi TV, chombo kwa hewa. Yo, mambo vipi, mimi ni Harmonize, atarudi ni inspiration song. Japokuwa tunafanya nyimbo za furaha na watu wanazipenda, lakini sometimes ni vizuri pia kuwakumbusha watu wajue kwamba siamini katika kila anayefurahia ngoma ya furaha huwa moyoni mwake anakuwa na furaha 100%. Watu wanakuwa na shida zao na vitu kama hivyo. So na napendelea wakati mwingine nikiona mpata nafasi basi kuwakumbusha, hata kukumbushana tu kwamba ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, kutoa mtazamo katika jamii. Sio tu kutoa burudani katika jamii, lakini wakati mwingine kutoa mtazamo katika jamii. So naomba endelee kusupport ngoma yangu, endelea kuitazama kupitia Wasafi TV, endelea kurequest katika vipindi tofauti tofauti, endelea kurequest katika TV station tofauti tofauti, katika media zote. Nakupenda sana. Harmonize Konde Boy, all the way from Wasafi. Love you.
Hata kwa zamu uzamu yangu itafika, siwezi kana damu, kesho tajanizika, ila ningependa fahamu haya mateso alonipa. Tena mwambieni aloninyima mimi ndo kampa yeye kupata foreni na subiri yangu mimi atachelewe. Oh, oh, oh. Sina furaha naigiza ili mradi watoto wasijisi vibaya. Huyu mdogo anauliza eti dadi, mama ameihama kaya. Cha kujibu sina, nabaki tu kusema atarudi, atarudi mama, atarudi, anawapenda sana, atarudi, atawaletea zawadi, atarudi, atarudi mama, atarudi, atarudi mama, atarudi, anawapenda sana, atarudi, atawaletea zawadi, atarudi. Siwezi sema sijui tatizo, hali yangu duni imefanya ukanikimbia. Ni vyema ungefanya maigizo mara 10 usingenizalia. Ingali mapenzi pekee ningesema ni changamoto nijifunze. Ameniacha mpweke na watoto ni watunze, ila siwezi mlaumu, wenda yupo sawa. Kipato changu kigumu, kutwa bumunda na kahawa, ila mwambieni aloninyima mimi ndo kampa yeye kupata foreni na subiri yangu mimi atachelewe. Oh, oh, oh. Sina furaha naigiza ili mradi watoto wasijisi vibaya. Huyu mdogo anauliza eti dadi, mama ameihama kaya. Cha kujibu sina, nabaki tu kusema